Karibu.
Asante.
Huyu umemtoa wapi?
Nimemtoa kule na watoto wa chifu walikuwa.
Wewe nilikwambia nini? Wewe unachukulia kunizoea eh?
Sasa lakini nakuzoea nini?
Nilikwambia nini hapa?
Nipike.
Umepika?
Kuni hamna.
Kuni hamna?
Ndio.
Kwa hiyo kuni kwenye kuni aende nani?
Sasa mimi peke yangu kule naogopa.
Unaogopa eh? Ila huku ulikotoka kwa uogopa.
Sasa mimi ningefanyaje? Kuni hamna, sasa mimi nifanyaje? Dada mama ambako mengine anasema sema basi tu.
Ulikuwa uogopi eh?
Ah.
Wewe usinizoee wewe. Mimi si mama yako. Usione mama anavyokuchekea chekea hapo kaisi na mimi nakuchekea na kuzibua.
Sasa mimi kuni na baadaye.
Tena unanijibu. Unanijibu ni mimi wewe. Wewe unachukua kunizoea.
Msamehe dada, msamehe.
Fanya haraka jikoni. Mjinga wewe.
Msamehe dada.
Nimsamee nini?
Ajua litendalo.
Kazi nenda jikoni.
Mwache bwana, msamehe dada, msamehe.
Mjinga wewe. Na wale wako naomba upike.
Ajua litendalo, msamehe.
Ajua tena. Kwa hiyo unajisikia hapo kwenye kuni wewe maji wewe kila kazi unafanya wewe unajisikia raha.
Ndio limeshatokea.
Ndio limeshatokea.
Sasa fanya hivi.
Kelele naomba upike huko. Huyu mimi nitamuumiza huyu. Fanya haraka upike hapa. Ninavyoongea nao nalia unacholia unalia nini? Sasa ijirudie tena. Karibu hebu kaa. Mama mdogo, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Wale watu waliotoka mjini wale na chifu aliwaambia waondoke. Sasa mbona wamerudi?
Mtoto wa chifu ndo aliwarudisha.
Ah, hapo sawa.
Alafu wewe nimesikia habari zako. Marehemu mamako alinipa maagizo uolewe na Wile. Sio mtu mwingine. Sawa? Tabia zako za ajabu ajabu mimi sizipendi. Wewe watu wa mjini unawajua?
Sasa kwani mimi yule mwenyewe nilimjua yule, mimi nimezaliwa naye, si nimemjua tu hapa pa kijijini.
Mama yako ndo amesema uolewe na Wile. Haya, utaolewa naye sasa.
Hapo naongea mimi.
Makelele ya kazi gani? Mmekimbizwa? Mna nini? Hem, kaeni kwanza chini afu niambie.
Mimi sikai chini, nataka niongee.
Ah, naongea mimi. Ni vipi?
Naongea mimi.
Nimesema kaa chini, mbona tuelewani?
Hivi dada, kwenye uchaguzi tunaruhusiwa kupiga kura?
Hi. Kuna mlichokimbia kutoka kule mpaka huku ndio hicho tu. Haya, kaeni chini niwaambie. Kwenye uchaguzi mnaruhusiwa kupiga kura, lakini sio kwa umri wenu.
Kwa nini? Kwa nini dada?
Kwa sababu tunaruhusiwa kupiga kura ni mimi na mama mdogo, kwa sababu umri wetu umefikia miaka 18.
Mimi ndo nimetimiza miaka 18 mwaka huu.
Wewe unaruhusiwa.
Hamna, mimi nimempita urefu.
Kwa nini yeye
Unipita nini?
Urefu.
Bado.
Hamjafika miaka 18, alafu urefu sio tatizo na wewe. Umejulia wapi?
Sasa hivi ndio wamekuja wamenaliwa wanatufundisha fundisha.
Kufundishwa kusoma sio tatizo. Sawa? Cha muhimu mmefika miaka 18.
Hamna bwana, miaka 18.
Mimi ndo nimetimiza.
Subirini kwanza. Kupiga kura mpaka utimize miaka 18.
Sasa
ndio unapiga kura. Hata ujue kusoma usijue kusoma.
Kwa hiyo kaka hapa anaruhusiwa kupiga.
Huyu anaruhusiwa.
Sisi je?
Mbona wewe hapa kalingana?
Sikilizeni niwaambie. Hata kama amempita urefu, unene, sijui wembamba, sijui nini. Huyu ni nani? Ni kaka yenu, atabaki ni kaka yenu. Sababu huyu ni mkubwa katimiza miaka 18.
Ah, ukiangalia tatizo mimi wa kwanza nampigaga huyu.
Subirieni kwanza.
Unampigaga nani?
Wewe subiri, subiri.
Wewe.
Umpige, ufanyaje? Lakini huyu mkubwa wako. Wewe na huyu nani alianza kuzaliwa?
Huyu.
Sasa
Na wakati tumepita urefu.
Urefu
alafu kwanza sasa mwanze kunisalimia.
Hamna kusalimia.
Yaani
Nyamazeni, mbona mna kelele?
Mimi na
leta dharau na kupiga vibao.
Wewe huyu nani?
Subiri kuelekeza. Kuanzia leo, ni ndugu zako. Kwa kukuvunjia heshima. Mimi nimekuruhusu.
Tunapigana mama mdogo utaona.
Hapa mtajua
Wewe naye unapakaza ukuti,
Wewe.
Wewe.
Pigani mikelele.
hivi.
Afu Shamsu na mdomo wewe.
Sio hivyo mimi.
Ndugu yangu Anoli. Naam. Hapa tunapaswa tuondoke. Maana kwa hii hali inaendelea kijijini. Hapa haki ya Mungu tutapukutika kama njiwa. Alafu usije ukasahau katika maisha yako. Kunguru mwoga upaza mbawa zake. Tukiendelea kubaki hapa, haki ya Mungu tutakufa.
Ndugu yangu Jalidi.
Naam.
Sawa, tutaondoka. Lakini vipi kuhusu hao wanawake? Tutawaacha vipi?
Mwanangu, ona akili kweli? Wewe utakuwa na akili? Wewe unawaza watoto wa kike saa hizi? Tujijali kwanza wenyewe. Ndege mwerevu aponzeke kwa tunda. Kalaga bao na ubwete wako.
Ndugu yangu Jalidi, tutakapoondoka sisi wawili tunarudi nyumbani, tutajibu nini serikali?
Mbona semea serikali? Tufanye kwanza linalowezekana.
Serikali wametutuma sisi tuje tuhamasishe katika hiki kijiji. Leo hii tunaondoka wewe na mimi, tutawajibu nini?
Wewe twende ndugu yangu. Kama hutaki mimi naenda. Na kama utakuwa unataka basi nifuate. Mgongo huu kwa nyuma.
Kiongozi mkuu wa chifu. Vipi safari ya chifu imeendaje?
Nashukuru tumefika mpakani na tumemkabidhi kwa walinzi wa chifu twairudi. Nashukuru tumefika salama kabisa na miungu imetusaidia.
Hivyo basi tunashukuru kiongozi wetu amefika salama kama ilivyokuwa utamaduni wetu. Anapoondoka chifu, mimi ndo nasimamia majukumu yote, ndo mtoa maamuzi ya mwisho kwa sasa. Na kuhusu matatizo yote ya hapa kijiji, mimi ndo naanza kuyafuatilia kuanzia hivi sasa.
Sawa, tumekuelewa.
Wile, kwa sasa hivi jambo hili tunatakiwa tulifanye kwa haraka sana. Tunapaswa kuwa makini kwa sababu sasa hivi upele umempata mkunaji. Hata hivyo, chief ametoka ameenda kufanya jambo hilo hilo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini kwa sasa.
Nilikuwa nasema mkachifu, maana hata mtoto wako jambo hili limemuuma sana. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini sana, tusione jambo hili dogo dogo, ni jambo kubwa sana. Tuseme tulete uzembe na tukapotee sisi wote hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Mkatibu Wile, kwa maana nilimuona mtoto wa chifu na binti yangu, sijajua kama alikuwa anazungumzia nini. Kwa maana tuwe makini nasi.
Sawa, nimekuelewa.
Ni kweli tunapaswa tuwe makini sana, kwa sababu hata maneno alinitokea mtoto wako ni maneno magumu sana. Kusema tuzembee tunaweza tukapotea huku tunajiona. Tuwe makini sisi wote, sisi tunaelewana.
Sawa, tumekuelewa.
Tulia, tulia. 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 Kimekukuta nini? Kimekukuta nini?
Unajua sasa kutembea na wanawake zako.
Naamini mpaka saizi tunamaliza kazi yetu. Sasa cha kuambia, tulia Roja. Nataka liwe baina yangu mimi na nyinyi. Sitaki mtoto ajue. Akijua mtu yoyote tumeisha. Sijali, sijui unanielewa. Nimekuelewa.
Imeisha.
Ili tukio ni kubwa. Akijua mtu tukio hili, hata tukio la mwanzo tutajulikana sisi tuko tunaisha. Haina shida. Tuko watatu na mimi jumla wanne ndio fanya tukio. Sawa sawa. Mmenielewa?
Ndio.
Umenielewaje Kundulu? Nawakubali sana makamanda wangu. Na waamini. Twendeni. Mmenielewa mpaka saa hizi? Nimekuelewa. Mimi ndio naisha na waamini. Sasa ndio tukenda. Twendeni. Twendeni mafikiri nyinyi ndio tunaona wakiamka tuone hapo. Tunakuja. Sawa. Naona mnaendeleza hii vita. Ndugu, unawajua hao waliokuadhibu? Nishapata uhakika na nishagundua kitu kuhusu hili jambo.